Adui anaweza kupokonya ulichonacho, lakini hawezi kukupokonya ulichofanyika. Ndio maana wekezo lako kubwa halitakiwi kuwa kwenye kuwa na vitu fulani fulani. Wekezo lako kubwa linatakiwa kwenye kuwa vitu fulani fulani. T.L. Osborn alikuwa akipenda kusema focus on being, not on having. Chochote kinachokuja kinaweza kuwa maneuvered kikaondoka. Pesa huwa zinakuja, na maandiko yanasema pesa huwa zinaota mabawa zikapeperuka kuwaacha watu. Jina huwa linakuja, jina pia huwa linaondoka. So ukiacha vitu vya nje vinavyokuja na kuondoka, mwisho wa siku mtu ni nini? Who are you really? The inner man. Ukifanyika kuwa kitu fulani, shetani hawezi kuondoa hiyo. Nimenena kwa lugha? Hapana. Mtu ambaye amefanyika kuwa aliyefanikiwa ndani, he is a successful person. I hope, najua kuna watu wanaweza kuwa hawana vitu vya kuonesha ambavyo nyie ndo watu wanaviita mafanikio, lakini ulimwengu wa roho ukiwaangalia unawaita waliofanikiwa, kwa sababu madhihirisho hayajaja kwa nje, lakini deep down them tayari ni watu waliofanikiwa. Praise the Lord. Huyu mtu ndo mtu ambaye akipata matokeo, hata siku yakija kumwacha, ana uhakika wa kuyareproduce tena. Watu wa Mungu, kuna matokeo ya kupewa na kuna matokeo ya kuyazalisha. Matokeo ya kupewa yasikupe pumziko sana moyoni, kwa sababu kama ulivyopewa kuna uwezekano yakapotea siku moja. Lakini kama uliyazalisha kwa mfumo ambao umeutest over a period of time, ukajua huu mfumo huo unaleta matokeo na ukautumia ukakuletea matokeo, siku matokeo yakiwa tempered, adui akitempa nayo yakakuacha, unaweza kwenda kulala bila mawazo ukiwa unajua kama nilivyozalisha mara ya kwanza naweza kuyazalisha mara ya pili. Na hawa ndo watu ambao unaweza kumtoa kwenye mafanikio aliyokuwa nayo, ukamuondoa kwenye nafasi yake, ukamvua vyeo vyake, na asiwe na stress kwenye moyo wake, kwa sababu anaijua njia aliyoitumia kufika pale mara ya kwanza. Have you seen people, watu ambao akifutwa kazi inabidi muombee sana yani, kwa sababu anything could happen anytime. Anaweza kufa. Anaona kwamba ile kazi ni yeye. Lakini kuna watu unaweza kumfuta. Hey, can I tell you a story? This man was rich. Huyu mtu alikuwa ni tajiri sana. Sasa siku moja ikatokea kwamba factory yake, kampuni yake ikaanza kuungua moto. Wewe ukiunguza nguo unachanganyikiwa, nguo ikiungua hivi. Hauji hata kanisani, I'm so stressed. Look at you. Just look at your head. Angalia kichwa chako hicho. Yaani ukipoteza kitu kidogo you can't sleep. Huyu mzee factory, kiwanda kinaungua, kinakufa. Yeye akawa wa kwanza kufika pale kiwandani. Mwanaye anakuja baadaye, anamkuta mzee pale amesimama. Watu wanafanya jitihada za kuzima moto nini na nini, lakini already moto umefika mbali sana. Sasa inamstress kijana kwa sababu anapomwangalia mzee, anaona mzee amerelax. Anambia mzee, what is going on? Mzee anamwambia, kiwanda sio hiyo unayoiona wewe inayoungua. Kiwanda kiko ndani yangu. Na kama hiki kilivyoungua kimenipa nafasi ya kuleta kingine kilicho bora kuliko hicho. Sasa ni rahisi kupiga makofi tukiwa kanisani. Tukiwa tunasikia hiyo story, ni rahisi sana kupiga makofi. Watu waliofikia kwenye hiyo confidence kwenye maisha kwamba bila kujali nini kinapotea, bado nina ujasiri kwamba nitakirudisha tena. Hiyo ni mastery juu ya mambo. Ukisikia mastery kwenye maisha ndio hiyo sasa. Watu ambao wachukue kawaweke popote, waende ndani ya muda fulani, baadaye utakuta pale ulipowapeleka pamekuwa kama pale ulipowatoa mara ya kwanza.
Why? These people are not controlled by the outside circumstances. Hawaendeshwi na matukio. Wao wanaamua nini kinakuwa kwenye maisha. Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Develop yourself, develop your inner man.